Ngoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, bila shaka Maverick Aoko ameweza kupatikana. Oh my God, tunaomba Mungu, tunaambia Mungu ni asante. Tumekuwa tukikesha na kufunga tukiambia Mungu please usikubalie Aoko akufe namna hiyo. Unaona, hata ingawaje aliweza kukidnapiwa vibaya, aliweza kutekwa nyara na watu ambao walikuwa wamejaa unyama, walimufinyilia kwa gari, wakamfinyilia guys, kutoka tarehe 22, ladies and gentlemen, hadi wa sasa huyu msichana amekuwa amepotea. Kuna fununu lilisemekana ya kwamba amepatikana kwa mtaro huko Narok, lakini my friend, kumbe haikukuwa ukweli. Kumbe ukweli ni kwamba siku ya leo ameweza kupatikana huko Tanzania kwa boda akiwa ametupwa kwa gate ya familia moja pale, na inasemekana ya kwamba aliweza kuchukuliwa akapelekwa hospitalini pale hivyo na akawachwa pale na watu ambao hawakuwa wanajulikana, kwa sababu hata wenye walimpeleka kwa hospitali hawakujitambulisha, walimwachanisha tu pale akiwa hali mbaya na wakaenda, wakaenda. Unaona, na guys, hii imesababisha sasa Aoko ameweza kupeana namba ya kwao na baba yake ameweza kupigiwa simu na akaambiwa ni Tanzania pande gani mahali ameweza kufanywa nini, anaweza kutibiwa. Kwa hivyo baba yake aliweza kutoka mara hiyo hiyo akajipeleka moja kwa moja hadi kwenye stendi ya gari, akatafuta gari yenye inaelekea Tanzania mahali ambapo hata hajui ni wapi, lakini anaomba Mungu awe mbele yake amongoze hadi aweze kufika Tanzania. Unaona, kwa hivyo tumeweza kupata update kutoka kwa peji ya Aoko, kutoka kwa yule cousin ambaye anasema ya kwamba aliwachiwangwa simu ile siku Aoko alikidnapiwa, alikuwa ameacha simu kwa nyumba, na ni ukweli hiyo simu cousin yake anajua password. Unaona, ni vile tu hakutaka kupost vitu ama nini nini, kwa sababu alikuwa pia na uoga Aoko asiwe ameangamizwa. So ladies and gentlemen, tunashukuru sana wale viongozi ambao wamejaribu kupush kuachiliwa kwa Maverick Aoko, bila kumsahau Honorable Senate kwa jina Crystal Asige. Crystal Asige, ladies and gentlemen, alikuwa kwa bunge jana kwa Senate na akaweza kuongea akasema, please, ni kwa nini serikali haizungumzii kuhusu abduction ya Maverick Aoko? Ni kwa nini serikali wakati inateka nyara watu wake na hakuna kitu chochote kinafanyika, ni kwa nini? Watu wengi sana waliweza kuzungumza pia, niliweza pia kuona pia watu wengi wakizungumza ikiwamo nani huyu seneta wetu wa wapi, unaitwa wapi, anaitwa nani huyu? Sifuna, thank you so much. Senator Sifuna pia vilevile aliweza pia kukashifu na akasema wanataka Aoko mahali aliyoko, na pia vilevile bila kusahau Martha Karua, bila kusahau Kalonzo Musyoka, Esther Passaris, wote waliweza kukashifu hicho kitendo ambacho kiliweza kutekelezwa na majambazi wa serikali. So ni uchungu sana, ni uchungu sana guys. Pia vile vile tumeona pia United Kingdom wameweza pia ku comment on that, wakaambia president ni kwa nini nchi yako watu wanakidnapiwa na wewe kama president hausemi chochote. Unaona, tumeona pia Finland pia vile vile wameongea, na pia vile vile Germany wameongea kupitia embassy zao zenye ziko Kenya. Kwa hivyo guys, ni furaha tele, hata ingawaje hatujui Maverick Aoko ameumia kiasi gani, hatujui Maverick Aoko ameumia kiasi gani, unaona. Lakini kwa sababu ya ile pressure ilikuwa kwa mitandao, serikali ilikuwa inaogopa watoto wataandamana, kwa sababu sasa hivi kumbuka wakati Gen Z waliandamana, ladies and gentlemen, zile vitu zote zenye Maverick Aoko alikuwa ana prophesy zote zimecome to pass. Alisema vizuri, akasema vizuri hata before election, vitu zote zenye alisema zimecome to pass.
Na sasa hivi mumeona Kindiki sasa hivi ameweza kuchukua kiti. Maverick Aoko alikuwa amesema hata hii kesi ipelekwe kwa koti ama hata mahakama gani, haiwezi enda mahali. Kwa sababu ya nini? Hawa senate wote na wabunge wenye walivote Gachagua atimuliwe, wote walikuwa wamehongwa. Kwa hivyo hata mahakama kusimamisha kuapishwa kwa Kindiki wakisema ya kwamba Senate waliviolate constitution kumrusha Gachagua nje, Maverick Aoko pia alisema ya kwamba hiyo ni njia tu ya wao pia kutaka kupewa, kwa sababu wanajua pesa zinatembea na hakuna vile wanaweza kukubali kuona watu wanakula pesa na wao pia wako na wanaweza kula. That's why waliamua kuraise mkono ndio hii kesi ipelekwe mahakamani, pia wao pia waletewe pesa zao. Na pesa zilipoletwa walipewa, na inasemekana ya kwamba hata baada ya Gachagua kuhire maloya wengi sana, wengi sana, wa maloya ambao walikuwa wanatoa facts ambazo hakuna mtu alikuwa anajibu, walikuwa mpaka wana lecture pia maloya na majaji. Lakini baadaye tunashangaa kusikia kwamba ati jana koti ilisema ya kwamba ati Gachagua kutimuliwa kwake it was right. Koti ilikuwa haikuwa imesoma vitu mbili tatu. So baada ya kuweza kuzisoma na kuelewa, sasa wamekubali ya kwamba wabunge na pia vile vile Senate, they were right, they were right, they were right to chase who? Rigathi Gachagua. Unaona? So wameweza kuapisha Kindiki leo asubuhi, wamemwapisha, na baada ya kumwapisha na kumkulisha kiapo, guys, ni pesa mingi sana zimetumika pale KICC. Na pia vile vile tumeweza kushuhudia pia vile vile mabasi zikitoka kila kona ya nchi, watu wakiwa wamelipwa wakimwagwa ili wakuje kujaza pale. Hawakutaka watu wakuje KICC kama haujaalikwa. Unaona, tumeweza kujionea wabunge pale wakiwa wanajienjoy. Tumeona paka senator, tumeona Karen Nyamu pia amekuja pale akiwa amefinya vizuri nguo yake vizuri, skati yenye imepasuka huku nyuma, mpaka hata polisi wenye walikuwa pale KICC walishindwa kuvumilia hiyo figa yake, walikuwa wanageuza shingo mpaka wanasahau mpaka kuchunga post. Yaani nakuambia KICC leo imekuwa ni sehemu ya drama, drama bin drama, unaona? So ni uchungu sana sisi kama nchi ya Kenya tunakashifu hizi mambo za watu kuadaptiwa, kwa sababu sorry not ni kuitwa kuadaptiwa, unaona? Yes, hizi adaptations zimekuwa ni too much, unaona? Kwa hivyo ladies and gentlemen, mimi kama Jackson nimeweza kuwaletea hizi habari, mkae mkijua ya kwamba Maverick Aoko ndio radio yetu ya taifa, radio ambayo huanga inaongea ukweli bila filters. Unaona zile vitu zenye Maverick Aoko anaongeanga ni vitu za ndani, ni vitu ambazo huanga anapewa na watu kwa serikali, unaona. Na kwa sababu yeye peke yake ndio mwanamke ambaye ananga gia za rivers, yeye ni mwanamke wa kipekee Kenya ambaye aogopi mtu mwenye anaweza piga Raila vita, mtu mwenye anaweza piga Farouk Kibet vita, mtu mwenye anaweza tukana President Ruto hadharani. Huyo sio mwanamke wa kawaida. Huyu mwanamke anasema, my friend, ni experience ndio imemfanya akuwe mgumu namna hiyo. Kumbuka huyu ni mwanamke ambaye amelala na karibu waheshimiwa karibu wote. Amelala na wao mpaka unasikianga akikuambia wanawake Kenya wanamchukia kwa sababu amelala na watu ambao ni viongozi wenye wao wamekuwa wakiwatamani wote, amelala na wao. Ndio kwa maana wampendi, wanamtukananga. Wanawake wa Kenya wapendi Maverick Aoko kabisa kabisa, unaona. Kwa hivyo Maverick Aoko, my friend, ni mtu ambaye anapendwa sana, anapendwa sana, na tunashukuru pia Babu Owino kwa kuendelea kumsupport huyu madamu, kwa sababu kama sio Babu Owino sijui Maverick Aoko angekuwa wapi. Sasa hivi Maverick Aoko anahitaji tu pombe za kutosha, anahitaji friji yake ijazwe chakula, asiwahi kosa, na yeye atazidi kutufichulia maovu yenye yanafanyika kwa serikali ya Kenya, unaona, kwa sababu wakati Maverick Aoko ako na stress pia vile vile vitu zinapofanyika asemangi, lakini kama ye mwenyewe anajua ako na pombe yake pale, ye mwenyewe anaingia tu kwa friji, anamwaga kwa glasi yake vizuri, anakunywa, ako sawa kabisa. Huyu madamu ako sawa, unaona, atasema kila kitu, unaona.
Anaongea. Huyo tu ndio mwanamke peke yake mwenye wanga ana face hawa waheshimiwa head on. Unaona? Kwa hivyo ladies and gentlemen, ni huzuni sana, hata kwa mzazi ni uchungu, inauma na inauma sana. Kwa hivyo ladies and gentlemen, wakati Maverick Aoko anaendelea kupokea matibabu pale Tanzania ama katika boda ya Kenya na Tanzania, na sisi pia vile vile tunamweka kwa maombi na tunafaa kumuombea huyu mwanadada atusaidie kujua waovu na pia vile vile atusaidie pia vile vile kufanya nini? Kuwataka hawa wakubwa kwa kiserikali, kwa sababu my friend, nchi yetu mahali inaelekea my friend, inaelekea mahali pabaya sana, inaelekea mahali pabaya sana, na ni lazima sisi kama Wakenya tusimame kidete. Unaona, tusimame kidete kwa sababu huyu President Ruto sasa hivi the next move ambayo wanapanga ni ya kufanya nini? Ni ya kutoa miaka 7 ya president kusimama, na ni kitu na ambacho kitafanya hadi ma MP, wabunge wote na pia vile vile maseneta, kila mtu ataweza kusimama miaka 7, na watasukuma hii kitu mpaka itafanyika. Ni jukumu letu sisi kuendelea kuongea, tuwanyime hiyo chance ama tuwanyime nafasi ya kufanya vitu ambavyo wanataka. Unaona, hawa sio watu ambao walikuja kutufanyia maendeleo na kufanya Kenya tupate change. Hawa ni watu walikuja kujitajirisha. Unaona, ni watu walikuja kujitajirisha, na tukiwawachilia my friend, wacha nikuambie, tutajua tujui, tutajua tujui my friend. Hawa watu watatunyonya damu, watatunyonya damu na tutabaki bila damu. Lazima tusimame, lazima tutetee familia zetu. Sasa hivi kuna familia nyingi sana ambazo hata hazipati chakula. Yote ni kwa sababu ya hii serikali. Ni serikali gani inaongoza kwa miaka 2 mfululizo, imeongeza hizo miaka zote na haijawahi fanya maendeleo? The only maendeleo tunaona imefanywa na mbunge ni PK Salasya, ndio tunaona anatengeneza hospitali kubwa na amefanya maendeleo, amefanya maendeleo kabisa. Huyo tu ndio mbunge ambao tumeona anafanya maendeleo, lakini wengine wote ukiangalia Morara wakati anaenda kwa kaunti zao anawa expose, wamefyonza pesa, wamefyonza, wamekula pesa yote. Na sio ati hawa watu wapewangi pesa kila mwaka, budget yao wanga wanapewa kila mwaka wafanyie maendeleo, lakini hizo pesa badala wafanyie maendeleo huanga wanajitengenezea manyumba mzuri, wanagawana tu hiyo pesa na wanakula. Hakuna kitu wanafanyanga hizo pesa, wanakula na zinaisha. Ukiangalia zile miradi ambazo wamezindua, hakuna mradi yenye wametengeneza. Kwa hivyo sisi kama Wakenya ni lazima tusimame, tushikane. Wakati watu watasema tuandamane tuende kwa street, tafadhali guys, mtokezee kwa wingi, mtokezee kwa wingi, kwa sababu sasa hivi unasikia hata katiba wakati watu wanataka kubadilisha, hawa watu wanataka kubadilisha, wanataka kubadilisha vitu nyingi sana kwa hiyo katiba, vitu mingi zenye hata bado hatujajua. Wakati Gen Z waliandamana wakaingia mpaka kwa bunge huko, wakavuruga, wakachoma, walisema hii finance bill lazima ikuwe rejected, na ni kweli ni kitu ambacho kimekuwa rejected, lakini juzi koti imesema ime go through na imeona iko sawa. Kwa hivyo sasa hivi Wakenya tumelimbikiziwa majukumu, inasemekana tutalipa tax mpaka vitu zingine zenye ambazo hata hazifai kulipwa. Unaona? Kwa hivyo guys, ni nani atakuja kututetea? Naye Raila unajua ako in a mission, anataka kuteach watu wa UDA na Wakikuyu lesson, ndio ili next time my friend, wanaposikia mtu anafaa kusimama wanamuheshimu. Hao ndio wameleta ukabila, wamesababisha mpaka sasa hivi Raila ameamua kushikana na Ruto kumaliza mulima. Sasa hivi mulima hakuna kitu kama mulima sasa hivi Kenya. Mulima hakuna, mulima yote sasa hivi wacha nikuambie, yote imeangushwa, iko flat. Ni uchungu sana guys. Kwa hivyo guys, ningependa muweze kuacha maoni yenyu, mtuambie maoni yenyu ni gani kuhusiana na hizi story ambazo zimeweza kuhappen siku ya leo. So until next time, God bless you. Don't forget to like, don't forget to subscribe. Jackson hapa. Au vipi guys? Bye bye.